Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Oh yes, umebonyeza sehemu sahihi sana. Karibu sana kupitia Dream Online TV niweze kukujulisha taarifa mbalimbali ambazo tunazo, na mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tutue mpaka maeneo ya Kariakoo ambako Simba Sports Club inapatikana, na nataka nikumegee kile kidogo ambacho kilifanyika kwa siku ya jana katika mchezo wa Simba dhidi ya TP Mazembe. Sasa kwa kiwango ambacho walikionyesha jana Simba Sports Club na takwimu ambazo zimetolewa za uwanjani ambazo Simba ilikuwa ikicheza jana dhidi ya TP Mazembe, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kufuzu nusu fainali katika mechi hiyo ya kwanza ya robo fainali ambayo ni ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia Simba ilitawala kwenye umiliki wa mpira na pasi, kila kitu kama ambavyo ilikuwa inaonekana kwenye takwimu ambazo zilionyeshwa baada ya mchezo kumalizika. Lakini pia ukiachana na takwimu hizo, TP Mazembe ambao waliingiwa na hofu na matokeo hayo kutokana na takwimu za msimu uliopita ambapo walitoa suluhu na Agosto nchini Angola, then wakaenda kutoa sare ya bao 1-1 pale Lubumbashi na kuweza kutolewa. Katika mchezo wa jana, Mohamed Hussein, namzungumzia Shabalala wa Simba Sports Club, na Jackson Muleka wa TP Mazembe ndio wachezaji pekee ambao walionyeshwa kadi za njano hadi kipindi cha kwanza kinamalizika. Shabalala ambaye alimchezea vibaya Sissoko, wakati Muleka alidanganya kuanguka ndani ya eneo la penalty katika mchezo huo ambapo Pascal Sergio Wawa alitolewa dakika 3 za kwanza baada ya kuchezewa rafu na nafasi yake kuchukuliwa na Juuko Murshid. Lakini pia Simba walifanya shambulio moja kali la dakika ya 31 huku Meddie Kagere aka MK14 ambaye alipiga mpira katikati na uligonga mwamba na kurudi kisha akapiga shuti ambalo liliweza kuokolewa. TP Mazembe wao walifanya shambulio moja la Muleka kudokoa mpira wa juu na kumwacha Wawa kisha kuingia katika eneo la penalty na kujiangusha. Kipindi cha pili Simba walimtoa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka na nafasi yake ilichukuliwa na Emmanuel Arnold Okwi, huku TP Mazembe wao walifanya mabadiliko wakamtoa Kalaba Sissoko pamoja na Mputu na kuwaingiza Meschack Elia, Claude Likonza na Nathan Sinkala. Simba walipata penalti dakika ya 57 ya mchezo ambako shuti la Meddie Kagere ambalo alilipiga na akamshikisha Ochaya, na baadaye John Raphael Bocco alipewa kwa ajili ya kuweza kupiga penalti ile, lakini matokeo yake hakuweza kufunga na aliweza kuipaisha. Bocco ambaye alikosa nafasi tatu za wazi katika kipindi cha pili dakika ya 48, shuti lake ambalo liligonga nyavu za nje kidogo. Dakika ya 53 alikosa nafasi akiwa na kipa na mpira ambao aliopiga kuokolewa na penalti ya dakika ya 58. Simba walipata faulo za nje 18 3, lakini zote hazikuwa na faida, huku TP Mazembe wao walifanya shambulio moja la hatari la kugongeana pasi za haraka, mpira wa mwisho ambao ulipigwa na Likonza uliogonga mwamba na kurudi uwanjani, mashabiki wa Simba wakavuta pumzi. Sasa kocha wa Simba Sports Club Patrick Aussems amesema kwamba hivi ameridhishwa na kiwango cha wachezaji wake na ingawa walikosa nafasi nyingi za wazi kwenye mchezo wa marudiano Jumamosi watajirekebisha. Hiyo ni kauli ya Simba ambayo ameitoa kocha wao mkuu Patrick Aussems na kusema kwamba bado ana imani na kikosi chake ambacho kitarudiana weekend ijayo pale Lubumbashi. Lakini pia Mihayo Kazembe ambaye ni kocha wa Mazembe amesema kwamba wamekosa nafasi nyingi, ni hali ya kawaida kwenye mchezo na watakwenda Lubumbashi kuweza kutumia faida ya uwanja wa nyumbani. Hizo ni takwimu za mchezo wa jana kati ya Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe ambao ulipigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam na ikamalizika kwa suluhu ya bila kufungana kwa maana ya 0-0 kati ya Simba Sports dhidi ya TP Mazembe. Mchezo wa marudiano ambao utapigwa Jumamosi ya tarehe 13 kwa maana ya weekend ijayo ambao Simba watakuwa ugeneni. Sasa kwa mujibu ambavyo wanasema kwamba bado wana nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kila la heri kwa Simba Sports Club, na unaweza pia kudrop comments kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe. Though watu wengi walifikiri kwamba TP Mazembe angeweza kupata ushindi kirahisi pale katika uwanja wa Taifa.
Baki na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi. Ni rahisi sana, subscribe, then baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye mitandao ya kijamii kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. For now natia nukta. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanicheki, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi bana, hata conductor basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.